Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa series ndo imeanza rasmi na sasa hivi hapa tuko na Mange Kimambi kupitia akaunti yake Instagram. Bwana Mange Kimambi ameweza kumjibu Zamaradi Mketema baada ya Zamaradi Mketema bwana kuwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kwamba mwanaume wake ametokea katika maisha magumu, maisha ya chini ambayo ni ya vijana wengi wapambanaji, lakini leo amefikia katika hatua kubwa ya kimaendeleo. Na Zamaradi Mketema anasema kwamba jamaa alikuwa analala chini ya magari akitumwa huku na huku akiwa fundi gereji wa kawaida, lakini leo anamiliki gereji yake kubwa. Alikuwa ni mtu ambaye hana hata kibanda cha kulala, lakini leo ana majumba yake ya kifahari, lakini pia amejenga nyumba za sehemu za ibada huko kwao Ndanda. So anasema kwa sasa hivi kiukweli ana run this town, kwamba huu jamaa mume wake ana run this town. Amemsifia mambo mengi sana. Sasa Mange Kimambi akawa ameona hizo sifa ambazo Zamaradi Mketema amempa mume wake, na hapa ndipo kitu ambacho Mange Kimambi hakipendi. Amekuja hapa na kuposti picha ya Zamaradi Mketema na huyu mwanaume wake na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli. Hapa tunafahamu Mange Kimambi kwa magazeti aga jambo. Mange Kimambi anasema hivi: Zamaradi, hebu grow up please, na uwe na utu. You are so old, your fake life kuwa exposed kwenye social media kuwa mume wako ni apecha lolo, ila hujari kabisa mateso yanayoendelea unayoendelea kumpatia Megi. Guys, niwape update. Megi aliripotiwa polisi last Friday, karipotiwa tena leo. Simu yake bado inashikiliwa Kawe polisi. Huyu Megi ndo yule editor wa Zamaradi TV ambaye anadai kwamba amedhulumiwa pesa zake zaidi ya milioni 20 na Zamaradi Mketema. So yuko polisi, anasema kwamba aliripotiwa polisi last Friday, karipotiwa tena leo. Simu yake bado inashikiliwa Kawe polisi, bado hajalipwa hata senti na Zamaradi Mketema. Ila Zama yuko huku Insta busy kujaribu kuaminisha watu upya kuwa mume wake ni tajiri. Eti mume wake is running this town. Nye, Zamaradi kama kachanganyikiwa na hii issue ka. Anyway, I hope mmeona kuwa maroli models walivyo feki jamani. Hawa maroli models wa watu wengi kweli kweli mjini walivyo feki. Zamaradi my dear, wanaume walio make it, jamii wagi inaonaga yenyewe. Hakuna haja kutumia nguvu hizi zote kuaminisha jamii kwamba mume ana pesa. Story ya mumeo ambayo jamii inaijua ni kuwa alikuwaga shamba boy wa mheshimiwa, tena ni ndugu kwa mbali mno, ndugu tena wa kuungaunga haswa. Shabani akakutana na wewe akakudanganya yeye ni mpwa wa mheshimiwa, ni kama babake. Vile unapenda makuu ukaamini fasta ukaruka. Anasema kwamba na hilo jina ukarijua kuwa unaenda kujoin kwenye big family. Anasema hiyo ndo story jamii inayomzunguka mumeo inajua. Hiyo story ya success ya Shabani unaijua wewe peke yako, mbona mzee? Anasema kwamba by the way guys, there is a reason hapo bibie kaandika a boy from Ndanda. Nataka kwamba kataja Ndanda kama mara mbili mara tatu hapo. Zamaradi anataka mumewe akagombee ubunge Ndanda 2025, kwa sababu kwenye ule ujumbe wa Zamaradi Mketema anasema a boy from Ndanda, umejenga misikiti lakini pia nyumba za ibada mbalimbali, sijui misikiti na makanisa nadhani huko Ndanda. Anasema kwamba yani jamaa yuko vizuri. Kwa hiyo hapa Mange Kimambi anasema Zamaradi Mketema kuwa kutaja hivyo boy from Ndanda sijui nini nini, anasema kwamba hapo mumewe ni anafanyiwa mchakato ili akagombea ubunge Ndanda 2025. Yaani anataka jamaa awe mbunge wenu. Hapo anavyoongea kashaanza kwenda Ndanda na Shabani. Juzi juzi tu wametoa jezi Ndanda. Yaani Zamaradi anataka mumewe asiyejua hata kuandika akawe mbunge wenu. Anasema this is betting on anasema ngoja nikwambie Zamaradi hawezi kuwa kwamba ngoja nikwambie Zamaradi hawezi kuwa mbunge huyo.
Sio kwa background ya akaandika hapa vitu kidogo vinatisha tisha. Anasema someni posti niliyoandika juzi, niliwaambia kwa hii issue Zamaradi halali. Anakesha anasema yuko tayari kufa kwa pressure sababu mume wake kuwa exposed. Nawaambia hivi, hapo bado ataendelea kupambana mpaka aweze tena kuwadanganya watu kuwa mume wake ndo anaalisha familia na kusomesha watoto. Zamaradi ni wale wanawake wa hela kuwa kwamba ni wale wanawake wa hela kuwa yake, then anampa mume wake hizo hela, then mume wake ampe tena yeye, ili mradi adanganye tu jamii kuwa mume wake ni mwanaume wa maana. Mimi aliponiacha hoi ni hapo pa mumewe is running this town nyie. Akacheka. Anajiita Duku Biz kaja akasema kwamba nakumbuka sijui mwezi wa 4 mume wake alikuja Ndanda akawapa vijana kama laki hivi wagawane yote ni ili kwamba ni ili wamchague. Anasema halafu chanzo cha kujuana na mheshimiwa huyo baba yake Zamaradi alimsaidia mheshimiwa alipopona magonjwa. Okay. Huyu akaja akasema anajiita Gregory. Akaja akasema wanawake kama hawa tunao huku sana mtaani, tunaishi nao. Kila siku wanataka waonekane wameolewa na wanafurahi, kumbe wao ndo wameoa. Anasema na wako full stressed muda wote wakati wote. Anajiita Udaku Fire, sema kwamba running this town gun. Anasema mbona mama mkwe huko akisoma mwandiko na imla, kwamba running this town gani? Anasema kwamba labda wa yamemkwa huko akisoma mwandiko wa imla. Mobeto to the top anasema kwamba unalalaga siku hizi kweli, maana umetuchosha bwana. Anajiita Mama Zinat. Anasema kwamba yeye kuwa na pesa kumzidi mume wake wala sio dhambi. Tatizo linapokuja ni kudanganya umma kwa Watanzania kuwa mume wake ana pesa.